Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asubuhi, lakini inayozungumzia game kwa ujumla, tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao 4-1, lakini tulianza kwa discipline nzuri kipindi cha kwanza, na umeona tulikuwa na tactical discipline nzuri tu ya kuweza kuamudu Yanga katika ubora wao, lakini mpaka half time tukaenda wakapata goli la set piece moja na tukaenda half time tumeruhusu goli moja. Kipindi cha pili tumerudi na tukaweza kuruhusu tena hizo goli tatu na sisi tukapata moja. Ndio sehemu ya mchezo, ukifanya makosa basi unaweza ukaadhibiwa, lakini vijana walipambana pale katika kutafuta alama tatu ama moja.
Mwalimu, Mtibwa kama haiko vizuri msimu huu, tunaweza tukasema kwa sababu ya sehemu ambayo ipo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na dirisha limefunguliwa, dirisha dogo la usajili. Unaona nafasi yako iko wapi kwa Mtibwa Sugar kwa ajili ya kufanya mabadiliko kuelekea mzunguko wa pili na mashindano mengine ambayo Mtibwa Sugar atashiriki na kuendelea kufanya vizuri na timu ile kusalia ligi kuu, kwa sababu sasa hivi hata mashabiki wenyewe wanasema kwamba Mtibwa msimu huu kama inaweza kashuka daraja?
Kikubwa hata tusingekuwa nafasi ya chini, dirisha dogo tungelitumia. Hata walikuwa nafasi za juu, dirisha dogo watalitumia. Kwa hiyo sisi ni nafasi kwetu sisi kuweza kutumia dirisha dogo kuweza kuboresha, kuingiza maingizo ambayo kuwa wanaweza kututoa pale tulipo. Kwa sahihi?
Mwalimu, ukiachana na matokeo uwanjani, ni kwa kiasi gani wachezaji wa Mtibwa wametekeleza kile ambacho huwa mnakifanyia kazi mazoezi?
Naweza kusema kwa asilimia kubwa, kwa ukitazama mpira nyinyi mliona pale kipindi cha kwanza tactical discipline iliweza ku contain katika midfield na Yanga ubora wao kwenye midfield tuliweza kublock hiyo mianya yao ya kutengeneza ili kutoruhusu goli mpaka akaja kupata goli la set piece, naweza nikasema tena. Lakini baadaye baada ya kufanya changes, baada ya wachezaji wetu wengi kuwa kidogo na muscle pull kwa sababu walikuwa na mikimbio mingi ya kuweza kuwa block Yanga, walikuwa na movement nyingi za kutosha ili kutu disorganize sisi na kuweza kufanya mabadiliko, lakini ndio ikaruhusu tena kuruhusu hizo goli tatu zingine. Lakini kwa asilimia kubwa tumefanya kazi ile ambayo kuwa tulitaka kuifanya katika uwanja wa mazoezi, tumeileta katika uwanja wa mechi.
Okay, sawa mwalimu, ukitazama kipindi cha kwanza kabla hamjafungwa goli na Yanga, mlikuwa mnaongoza kwenye mipira ambayo imefika golini, tofauti na Yanga. Walikuwa wanawashambulia lakini nyinyi mlikuwa mkifika golini mnamaliza shambulizi katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha kwanza. Pengine nini ambacho walikikosa washambuliaji kwa mwisho, hasa pale wanapokwenda kulimalizia shambulizi? Maana mipira mingi walikuwa inapiga inamkuta moja kwa moja mlinda mlango.
Hii swali la nne la mwisho au lilikuwa la tatu? Yeah. Kwa hiyo naweza kusema nafasi ambazo kwa tumezipata hatukuweza kuzitumia, ni utulivu tu wa wachezaji. Naweza nikasema hilo ni kitu ambacho kuwa kimeweza kutugharimu na kutotumia hizo nafasi ambazo kwa umeona tumezipata. Na kuna mipira mingine kama ulikuwa unaona kuna counter attack tulizipata mbili, lakini counter attack lazima uende speed. Wachezaji wakawa wanaenda taratibu mpaka Yanga wanarudi, namba inakuwa sawa sawa, tunashindwa kutumia counter attack ya mipira ya Yanga ambayo kwa wameikosea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha naweza nikasema ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kutugharimu, lakini yote na yote nishukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
For the win, how was the game in the 9 minutes?
Thank you very much. I think everybody watched the game.
Shusheni mic kidogo.
Was a game in only one sense. We have, I think, 78% of ball possession. We shoot in 13 times. We created 16 chances clear the goal. We need to put the ball in the net in the first half. For that, the first half looking like it was a little bit tough, but we created 11 chances in the first half. But in another way, I'm very happy with the performance of the team. We continue the work. We score 4 goals. It's not bad, but should be more goals. But the most important is to get the 3 points, and now, yes, we can sink in the next game.
Coach, rotation give the good results. How do you say?
Which rotation?
You change some players.
Change. No, no, not talking rotation. Change. I have 2 players suspended, 2 or 3 player injuries, and it's football. And now we play in 15 days, 5 games.
Everybody need to play. We need to have fresh players.
You see, you use wingers today.
Do you see? Me too.
Yeah, was it effective as contrary to what you spoke
Coach, what did you notice in the
Every
last time?
effective what?
Was using wingers
Me, I don't talking about, my friend, I don't talking about system.
effective?
I say how we can occupy this space. No? Normally, yes, you say 4-2-3-1, 4-1, but this how you can use this space and how you can use the player you have. Because everything is depend about the opponent as well. You know, you need to create your style, but you need to think in the opponent as well. Sometimes I prefer to play with wingers, sometimes no. It's depend the situation, the game, the plan the game. But we happy because sometimes we play 3 and back, sometimes we play 4 and back, and nobody say nothing. It's football, it's 11 players.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.